Anaandaa risiti. Labda tutamuomba na tutazungumza na manager atuandalie pia utaratibu wa kupokea hizo pesa kuingia kwenye akaunti kupitia kwa mtendaji, itakuwa na pia mtendaji wa kata watakuwa wanashirikiana katika kupokea hizo pesa, uhakikishe unapotoa pesa yako unapata na stakabadhi.
Mwenyekiti, ajenda inayofuata sasa ni kuhusu barabara ya kutoka Segerea Bonyokwa.
Asante. Sasa zinakuja zile ajenda ya barabara, tutamalizia nadhani ajenda ya usambazaji wa maji Bonyokwa, baadaye mengineyo kama yapo mengineyo. Basi tunakaribia mwisho, tutawahi, tutatendea haki wale wenzetu waliofunga. Tunamalizia tu sasa hivi, bado ajenda mbili tu. Tunazungumzia barabara. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba tulikuwa tunapata kero kubwa sana. Sasa hivi tunalalamika sana mitaani kwetu, mvua zimetuacha hoi, njia zimekatika kabisa. Manispaa haina uwezo wa kutengeneza barabara tena, hatuna bajeti. Imeshaondolewa na serikali tangu mwaka jana au mwaka juzi mwezi wa 7, ikaunda TARURA. Mikono yetu tukaambiwa tuondoe kwenye barabara. Manispaa au diwani au meya, mkurugenzi wa kwa idara ya ujenzi hawawajibiki tena kutengeneza barabara za halmashauri za mitaani. Barabara zote zinatengenezwa na TARURA. TARURA bajeti yao inatoka kwenye bunge lililokaa sasa, wataipitisha hiyo bajeti. Sasa hivi tukitaka kutengeneza kitu chochote barabara, tunakusanya pesa sisi manispaa, tunawapa jamani, tutengenezee hapa. Tumeshajikusanya kama manispaa, tumetoa pesa watumalizie hiki kipande. Kwa hiyo wakati wote mvua zikikata, tumeshatoa bilioni 1. Tukimalizia mvua zikikata, utaona mkandarasi mara moja anaanza. Ameshapatikana mkandarasi, tena zimesha. Nilimuita engineer mjenzi wa barabara wa manispaa wa TARURA, yeye amesafiri yuko Dodoma, alitakiwa na yeye awepo hapa, nilikuwa nimemwomba, akasema mstahiki meya, siku nyingine yote kikao cha wananchi kikiwepo niite nitakuja, lakini kinaomba unisamehe na nimeitwa Dodoma huko sitakuja. Wa TARURA alikuwa awepo leo, atueleze barabara zetu, asikie kero zake. Kwa hiyo mimi ukinieleza kama diwani kweli najua kero za barabara sana, nafahamu. Kata zote 36 ni matatizo. Mafuriko yaliwakumba wananchi, wengine walikufa, wengine wamepoteza nyumba na kadhalika. Lakini hatuna jinsi kwa sababu manispaa imeshaondolewa uwezo wa kujenga barabara. TARURA ndio inajenga barabara. Alikuwa aje hapa leo, bahati mbaya yuko Dodoma. Hakumleta hata mwakilishi wake. Injinia wa manispaa alikuwa aje pia, bahati mbaya amepata dharura. Nimepata wa maji tu ndio atatueleza kuhusu maji. Lakini barabara mmeshaiona ilishaanza. Budget zilikuwa huko nyuma, kina Azura anaweza kueleza. Walikuwa wanapanga budget, sio kwamba walikuwa hawapangi. Walikuwa wanapanga barabara tupate barabara, lakini zile pesa zinakwenda kwenye miradi mingine. Hatukuwahi kupata barabara miaka yote ya nyuma. Walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini hatukupata hiyo barabara. Hata sasa tunavyozungumza kuna kata nyingine hazina barabara ya lami. Lakini kwa bahati tumeweza kuipata hii. Tulipanga budget, nikaisimamia kama meya, barabara ikaanza. Kilomita 2 zimeshamalizika pale inapoishia. Kilomita 1.2 mpaka Mwembeni tumeshalipia hela TARURA. Watamaliza, watakamilisha. Walishatangaza tenda mwanzo wa mwezi huu. Wako mara tenda board inakaa wiki ijayo watatoa mkandarasi ni nani. Tulikuwa tumeomba yule yule aliyejenga ile sehemu amalizie, maana imejengwa kwa kiwango kizuri. Tunamfahamu Nyanza Road Works ni wajenzi wazuri sana wa barabara. Wamejenga barabara nyingi za Dodoma, wamejenga hata barabara za kule Ikulu. Ni wajenzi wazuri sana, wanaimarisha njia. Tuliomba wajenge wao wamalizie. Tukipata wakituletea mwingine inaweza katika lawama, unaweza kukuta viwango vikatofautiana, ikakatika upesi, ikaharibika mapema au ikawa kama hiyo. Lakini kimsingi ni kwamba mkandarasi anapatikana wiki ijayo, pesa tayari zimeshatengwa, barabara itatengenezwa kabla ya mwezi wa 7. Mtakuwa mshaona greda zinatengeneza barabara. Ajenda inayofuata.
Mwenyekiti, ajenda inayofuata ni ajenda ya usambazaji wa maji, wa miundombinu ya maji mtaa wa Bonyokwa.
Asante, nadhani hii ni ajenda ya mwisho. Kama sio mwisho sana, kuna mengineyo mtu akiwa nayo kwa idhini ya mwenyekiti. Hii ajenda ya maji ya barabara, usambazaji wa maji. Ndugu zangu, kero ya maji Bonyokwa ndio kero namba 1 inayotuumiza sisi wote wakazi wa Bonyokwa.
Jamani, mimi ni kiongozi wenu tu, lakini mmoja ni mwenzenu, ni mmoja wenu ambaye na mimi naathirika na tatizo hilo. Tatizo lenu ndio tatizo langu. Maumivu mnayopata ndio maumivu mnayopata. Maji wote hatupati kwa muda mrefu. Mwaka jana mwezi wa 11 nilikwenda kumuona mkurugenzi mkuu wa DAWASCO. Nikamwomba atupatie maji. Kata ya Bonyokwa hatuna maji. Akanambia hapana, Bonyokwa ameshapata maji. Nikasema maji hakuna. Wewe Bonyokwa unaosema ni Bonyokwa ya Kimara. Kweli Bonyokwa ya Kimara kuna maji? Kwa hiyo yeye alikuwa hajui kama kuna Bonyokwa ya Segerea au Bonyokwa nyingine zaidi ya ile ya Kimara. Wakawa wamerelax, wamekaa wanajua jimbo la Segerea Bonyokwa ameshapata maji. Kumbe hatukuwa na maji kabisa. Nilipomweleza hatuna maji, kuna Bonyokwa nyingine, akanipa mainjinia wawili. Akasema nenda na hawa. Wakasurvey. Mimi nikawapa gari yangu, nikawapa na injinia wa kwetu wa manispaa ya Ilala, wakawa watatu na mtendaji. Wakaenda mpaka Kimara wakasurvey maji yalikoishia, wakaenda mpaka DAWASCO wa Kimara, wakaangalia uwezo wa msukumo wa maji yakisukumwa kuja huku pamoja na bonde letu lililopo pale, nguvu inaweza kuwaje katika kuleta maji huku. Wakasurvey maeneo yote, wakaenda mpaka kule Canada, mpaka kule chuo cha Masanja, kila mahali wakaplani, wakachora maramani, wakasema maji yanaweza kuja kwa nguvu zote, kwa presha kubwa tu, licha ya hili bonde lililopo pale, kwa sababu ya presha ya bomba kubwa jipya lililowekwa kule Kimara. Wakaenda wakachora michoro, wakafanya ya ile survey yao waliofanya, wakachora, wakatafuta na estimate ya gharama ya ujenzi, wakaja na milioni 600 ya kusambaza maji Bonyokwa bila Msingwa. Maji yakishafika hapa tukaweka tanki kama hapo Mnara Voda, of course atakwenda kisiwani kwa urahisi. Sasa wakasema ni milioni 600. Lakini wakatuambia milioni 600 hizo sisi hatuna. Kama ninyi halmashauri, meya, ukikubali mkachanga milioni 300 na sisi tutoe 300, tutawasambazia maji kwa muda wa wiki mbili, mtapata maji. Leteni milioni 300 tupate milioni 600 tusambaze maji mara moja. Hiyo taarifa nilipeleka ofisini kwa mkurugenzi, wataalamu wa maji hawa niliwapa hiyo taarifa, wakafuatilia, wakawa wanafuatilia kwa DAWASCO, tukafuatilia kwa mkurugenzi, tuliitana kwenye vikao vingi na viongozi hawa na mkurugenzi, tukatafuta hizo milioni 600, 300 tukazipata, tunataka kuzipeleka kule DAWASCO waanze kusambaza maji. Mbunge wetu Bona akamleta naibu waziri. Wengi kama mliweza kumuona naibu waziri alikuja wa maji akiambatana na injinia wa maji wa mkoa kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Walikuja huku Bonyokwa. Kwa sababu haya tulikuwa tunafanya mimi kama meya au kama diwani wenu, lakini mbunge alikuwa yuko bungeni, sikuweza kumshirikisha katika hilo kwa alikuwa haelewi kinachoendelea kuhusu maji. DAWASCO wameshakuwa na hiyo ramani, wameshakuwa wanasubiri milioni 300 tupeleke wasambaze maji. Mbunge akaja na waziri, naibu waziri, kuangalia jinsi ambavyo wananchi wa Bonyokwa wanakosa maji. Hoja wa mbunge ilikuwa ni kwamba waziri aweke msukumo tupate maji, ambalo ni jambo jema, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Nilishasema kwamba mambo ya itikadi kwenye maendeleo hayatakiwi. Kwa mimi kazi ya mbunge naithamini, kazi yangu yeye anaithamini, na mbunge anapokuja kwenye halmashauri kwa vikao vyetu vya baraza anakuwa kwenye madiwani na yeye anakuwa diwani. Mimi nilikuwa mwenyekiti wote, mwenyekiti wa madiwani wote. Kwa hiyo na yeye anapokuwa anatoa hoja naomba nyosha mkono, nampa anazungumza. Mbunge yeyote aliyepo kwenye bunge akienda kwenye manispaa yake anakwenda kwenye baraza la madiwani, anakuwa kama diwani. Lakini akiwa kwenye bunge na anajenga hoja za bunge akiomba maji kwenye maeneo yake katika jimbo lake zima, sio katika kata. Kata ni madiwani wanahangaikia maji. Kwa hiyo na mimi katika juhudi za kutafuta maji tulifikia hapo na DAWASCO tukakubaliana milioni 600. Sasa alipokuja na naibu waziri, mtendaji aliyekuwepo Mtumbuka akamweleza kwamba tumeshafanya 1 2 3, hayo niliwaambia. Tumeshakubaliana DAWASCO tupeleke milioni 300 watuletee maji wakati wowote. Yule injinia wa maji wa mkoa akasema hapana. Akasema manispaa sio kazi yenu kusambaza maji. Kweli mnafuatilia maji kwa vile wananchi wenu hawana maji, lakini kazi ya maji ya kusambaza maji katika nchi ni ya DAWASCO. Hizo milioni 300 kwa nini wadai wasitoe wao? Kama hawana waje wizarani, waende wizarani. Ndio maana tumekuja na waziri hapa. Ndugu Mheshimiwa Waziri, naomba wape hizo milioni 300 au 600, sio 300 tena. Wape milioni 600 kama DAWASCO hawana hela, waweze kusambaza maji. Kwa hiyo injinia wa maji wa mkoa akabadilisha kibao.
Akasema zile milioni 300 tufanye kazi zingine za kujenga mashule, za kujenga mazahanati, za kujenga huduma za kijamii zote za manispaa kama mnavyojua. Manispaa na DAWASCO ikapewa jukumu lenyewe wakishirikiana na wahandisi wetu kupata pesa ya kuweza kujenga, kuleta miundombinu ya maji.
Taarifa iliyokuwepo, mradi wa maji Bonyokwa umefikia sehemu nzuri. Mradi huu utajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo itasambaza mabomba, lakini itafika sehemu itabidi tutafute eneo tujenge, tunasema kisima cha chini ambacho ni sampu, itakusanya maji ili iweze kufikia maeneo yote ya Bonyokwa kwa kujenga tenki. Lakini hatua ya sasa hivi iliyofikia, tumepata barua ya wizara, tumeruhusiwa kutangaza mradi huu. Lakini Mheshimiwa Meya, niseme tu hatukuwa na lengo la kutangaza mradi huu kwa sababu wakandarasi ni wasumbufu. Tena hasa mimi jamani, nimetoka nje ya mikoa mingine. Wakandarasi wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Meya, ni wasumbufu. Nimeenda nimeongea na mkurugenzi wa maji vijijini, nimemuomba atoe moja kwa moja agency ya serikali ambayo ni DAWASCO ijenge mradi huu wao wenyewe, wananchi wa Bonyokwa wapate kuunganisha maji majumbani. Asante Mheshimiwa Meya.
Bado sasa hiyo barua ya wizara imekuja imeruhusu, labda hakulisema vizuri. Barua ya wizara imekubali kutoa zile pesa milioni 600. Ikawaambia manispaa kwa mkurugenzi ambaye anampa injinia huyu, tangazeni tenda kwa makandarasi, yani wale watakaosambaza maji, watangazieni tenda, pesa tayari tunazo, tunawapa, tuko tayari, tangazeni tenda, muwape watu wasambaze maji. Anachokisema injinia ni kwamba wakandarasi ukiwapa kutengeneza maji, miundombinu ya maji, watachelewa, tunataka hiki, tunataka kile, usumbufu mwingi, itachukua hata mwaka. Yeye anasema wenye jukumu la kusambaza maji ni DAWASCO wenyewe, wana watu wanaosambaza maji na ndio wataalamu. Anataka ile tenda badala ile pesa, badala ya kuwapa wakandarasi wa nje binafsi, awape DAWASCO wenyewe ndio watusambazie maji, si ndio engineer?
Ndiyo Mheshimiwa. Wananchi wa Bonyokwa jamani, wote tunajua na wengine ni wafanyakazi wa serikalini, taratibu lazima zifuatwe. Niwahakikishie tu kabla mwaka wa fedha huu haujaisha, swala hili litakuwa limeanza kutekelezwa. Asante Mheshimiwa.
Mwaka wa mwisho, mwezi wa mwisho wa mwaka huu ni mwezi wa 7. Maana yake anatuambia kabla ya mwezi wa 7 kuisha mtaona miundombinu inaletwa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, agenda zilikuwa ni 11, kwa 12, na sasa tunakwenda kwenye agenda ya mengineo, na hii ni kwa mujibu wa ruksa yako. Karibu.
Kabla ya kwenda kwenye mengineyo, sasa naruhusu yale maswali ambayo niliwaambia muyanakili au mkae nayo akilini. Kama mtu yote ana swali kwa wataalamu waliozungumza, kwa upimaji, kwa manager wa benki, kwa mtu mwingine yeyote, mna swali, ndio wakati wake. Nipokee maswali hata matano tu, matano tu, atakuwa ametosha, kwa sababu muda wenyewe wa kufuturu unaona ameshafika.
Kwa jina naitwa Fatma Seif, ni mkazi wa Bonyokwa B. Swali langu liko kwa wapimaji wa kazi. Walisema kwamba wamemaliza migogoro yote ya njia katika maeneo waliyoweka vijiti, lakini katika eneo langu mimi walikuja na wakaweka vijiti na waliukuta mgogoro wa njia. Mimi binafsi niliwauliza kuhusu swala la njia, wakakosa kunijibu. Alafu kuna mwenzangu pembeni jirani akasema swala la njia mjumbe kutuwekea. Nikamwambia swala la njia ni la sisi wenyewe, ndio tunatakiwa tutoe njia, kwa maana bila njia hatuwezi kuingia majumbani mwetu. Nikamuuliza mpimaji, nikamwambia mbona Kinondoni wamepimiwa na wapimaji walilazimisha njia zitoke? Akanijibu kwamba kule ni walidhaminiwa na benki, huku ni serikali yenyewe. Sasa nilikuwa naomba nipate ufafanuzi, kwetu sisi hatukupata njia.
Nimewapa muda mjadiliane na majirani zako mpate njia, nitarudi tena kwa ajili ya kuipima hiyo njia mtakayokuwa mmeiacha.
Ni kwamba onana na wataalamu. Bahati mbaya hayo majibu umeyapata kwa wasiohusika. Sehemu ambazo zina hitilafu huwa tunaweka alama fulani kwamba tunaendelea na maongezi, tunakuwa tunajua. Kwa hiyo kitu chochote wasiliana na wataalamu, sawa?
Na mtendaji wa mtaa mshirikiane pamoja kupata ufumbuzi, halafu yeye atafanya hiyo kazi kama nilivyokueleza. Asante.
Ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo cha polisi. Nayo mawili madogo kwenye agenda ya ujenzi wa kituo cha polisi. La kwanza, mstahiki meya, naomba kwa ruhusa yako nimtambue ndugu Ishengoma kwa mchango wake wa kutoa gari iliyotumika kusomba matofali kutoka kwenye yadi ya Mr. Mosha kupeleka kiwanjani. Kama Mr. Ishengoma yupo.
Mr. Shengoma, naomba usimame. Mr. Shengoma, naomba usimame ulipo. Punga mkono kama upo. Basi tunamfahamu, tunasema asante kwa huduma nzuri. Ametusaidia, asante sana. Tuwe na moyo wa namna hiyo. Endelea.
Sehemu ya pili nilitaka tu kutoa maelezo mafupi kwamba tutakapoanza kuja kwenu kutafuta michango, tuwe waangalifu katika kuangalia risiti zile zitakazokuwa zinatolewa. Zitakuwa na muhuri wa kamati ya ujenzi,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wale wanaondoka msikose kuwaona hawa vijana wa DCB, hata kama mnataka kumuona sasa hivi muone tu wakati maswali yanaendelea. Usiondoke bila kumuona. Huu mpango wa DCB pesa ni mzuri sana. Endelea mzee Gati.
na kwamba tutakuwa na vitabu vya stakabadhi kwa ajili ya kukusanyia michango ya wananchi. Kwenye stakabadhi ile utakayopewa itakuwa na muhuri wa kamati ya ujenzi wa kituo cha polisi. Tafadhali tuzingatie hilo. Pili, ningeomba sasa sisi wote tuwe tayari kuchangia kwa moyo mmoja. Asante.
Dogo la kwanza ni kukupongeza kwa hiki kikao chako na wataalamu wako, kwa kweli tumefaidika sana. La pili, mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa JKTB ambao tunashughulikia pamoja na barabara. Katika barabara yetu tumechanga shilingi milioni 6, tukaambiwa tupeleke barua kwa mkuu wa mkoa na tumeshapeleka, lakini tukaelekezwa iende TARURA. Nilikuwa nauliza manispaa inahusikaje kufuatilia kule TARURA kuhakikisha sisi ambao hali imekuwa ngumu hatuwezi kutoka tunaweza kupata hiyo huduma.
Nakuelewa? Ya, kama alivyosema, nadhani mmesikia swali lake. TARURA ndio yenye majukumu ya kutengeneza barabara na yeye ameshachukua hatua za kuandika barua, lakini anauliza manispaa itaunganisha vipi sasa na TARURA. Nipende tu kukuambia kwamba katika manispaa yetu ya Ilala tumeshaagiza tumeshawaomba watu wa TARURA wawe wanaingia kwenye mabaraza yetu ya madiwani, wanasikia kero zetu za madiwani. Wawakilishi wenu katika kata zote 36 ni madiwani. TARURA tumewaomba wawe wanakuja, na anakuja, watakuwa wanaleta mwakilishi, anasikia kero za wananchi wa kila kata, anazifanyia kazi. Baada ya hayo jamani, kikao kimeahirishwa, tutakuja kuwa na kikao siku nyingine. Na washukuru na wapongeza kwa michango yenu mizuri na kwa usikivu. Yale yote mliyoyasema tumeyachukua, tutafanyia kazi. Na zaidi ya hayo, maagizo niliwaomba tusaidiane kutafuta viwanja, msisahau, kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Tukiwa pamoja wote tunaweza kufanya kitu cha maana sana. Asanteni sana, niwashukuru viongozi wa DCB, asanteni sana kwa kuja na asante kwa kazi nzuri mnayotuletea hapa. Mungu awabariki sana.